Yanko hilo. Eh? Anapo unasoma soma hapo. Ngoja ninywe maji kwanza mama wewe. Napitia hatua ambazo sisi tumeshazipitia siku nyingi sana. Unajua anko, mimi bwana mimi haya hatua ambayo napitia pitia haya sijui moja mbili tatu, mimi nimesoma sana. Kwanza mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza. Na especially kwenye ukoo wetu sisi, yani sisi tumesoma mno mno. Hata mama yako yeye mwenyewe pia anafahamu kwamba mimi nimesoma sana. Nikishinda kuwa wa kwanza basi nakuwa wa pili. Yaani nimefeli sana, nimekuwa wa tatu. Yaani hapo nikiwa hapo na wa tatu hapo kwamba nimefeli sana. Kwanza chekechea nilikuwa mimi ni tishio. Sasa nilipokuwa nani nilikuwa nakuwa wa kwanza, kwanza la kwanza, la pili, la tatu nakuwa wa kwanza, la nne nakuwa wa kwanza, la tano nakuwa wa kwanza, la sita nakuwa wa kwanza, la saba nakuwa wa kwanza. Nilipoingia sasa form 1, division 1, form 2 division 1, form 3 division 1 tu, form 4 division 4, division 1. Nikaenda mpaka advance. Nilikuwa nakuwa wa kwanza tu. Nilipoenda chuo sasa wa kwanza tu. Ila hapa kwenye maisha ndio bado nipo naishi nyumbani kwetu. Sijali mimi mjomba, na nimesoma kweli. Na sasa hivi nimehitimu mambo yangu haya masuala ya maisha nadhani tu bado mambo hayajakaa sawa, lakini na imani hata nitakapoanza kazi nitakuwa nakuwa ni wa kwanza tu. Umeelewa anko? Sasa anko, sinaongea na wewe jamani yangu wangu. Toka nimeanza hata unijibu jamani.
Naogopa nasubiria umalize hizo pumba zako ndo mimi niendelee kujisomea.
Ude sijakusikia vizuri kwamba unasubiri nini?
Nasubiri umalize hizo pumba zako ndo mimi nijisomee.
Naongea nini? Yaani wewe. Unapata kulipo kwenu na wewe siku utakapokuja kwangu ukanijibu jibu hizo pumba zako hizo. Nitakukunja kunja, nitakufinyaga finyaga wewe, yani nitakuchapa. Naongea na wewe. Shin's time wewe. Pumba zako, pumba zako. Basi wewe baki na michele yako sasa hivi.